Usiangalie matatizo yaliyokuzunguka, muangalie Mungu.
Don't look your problem. Look at your God.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimekusomea neno hili kutoka kwenye kitabu cha Mathayo sura 14
So I've read this word from the book of Matthew chapter 14,
kuanzia mstari wa 20 na Yesu alitakiwa aende mahali na wanafunzi wake,
as from 20. He was supposed to go somewhere with disciples.
lakini Yesu alijua ya kwamba ninapokwenda kule kuna taabu itatokea, kwa sababu Yesu ni Mungu.
But Jesus knew that wherever he was going, there are so many things were supposed to happen. Because Jesus is God.
Biblia inasema akajitenga faragani,
The Bible says that Jesus was there.
akaanza kuomba, akaanza kuomba.
And he started praying. And he started praying.
Sijui alikuwa anaomba nini.
We don't know what he was praying for.
Inawezekana alikuwa anaomba juu ya safari.
Maybe he was praying for the journey.
Akawaambia wanafunzi wake, nyinyi tangulieni.
And he told the disciples to proceed.
Wakajiuliza wanafunzi, ana chombo kingine?
And they asked him, did Jesus have another vessel?
Maana chombo ni hiki kimoja, atakuja na chombo kipi?
Because we have the same vessel. What vessel will he come with?
Wanafunzi wakujua ni chombo kipi Yesu ataenda nacho.
And the disciple never knew which vessel Jesus was going to use.
Biblia inasema wanafunzi walipopanda ndani ya chombo
Bible says the disciples came in the vessel and they started the journey.
wakaanza safari. Walipofika katikati ya safari, Biblia inasema chombo kikaanza kuyumbishwa,
And in the midst of the journey, the Bible says the vessel started waving.
shida ikaanza kutokea, taabu ikaanza kutokea ndani ya bahari, bahari ikachafuka.
And something happened. The problem started. Inside the water. In the ocean, the water was dirty.
Lakini Yesu hakuwemo ndani ya bahari.
But Jesus was not in the ocean.
Wakati wanaangalia baharini,
That time they looked at the ocean.
wanamuona Yesu anatembea juu ya maji, bahari ikiwa imechafuka,
They saw Jesus walking on the water. And the ocean was dirty.
Yesu anatembea juu ya maji.
And Jesus was walking on the water.
Biblia inasema ndani ya chombo
The Bible says in the vessel, there's someone was called Peter.
palikuwa na mtu anaitwa nani? Petro. Petro akatamani atembee kama Yesu anavyotembea.
He wished to walk like Jesus the way he was walking.
Petro akamwangalia Yesu
And Peter looked at Jesus
akamwambia, Bwana, na mimi naweza kuja?
and told Jesus, can I come with you?
Yesu akamwambia njoo.
And Jesus said, come.
Alipomnyoshea mkono akamwambia njoo.
And he raised his hand and told him, come.
Petro akashusha miguu yake kwenye maji,
And then Peter went on the water.
akapiga hatua ya kwanza, anatembea, anatembea juu ya maji.
And the first step, and he was walking on the water.
Hatua ya pili, yuko juu ya maji, anatembea juu ya maji, hakuzama.
The second step, he was on the water. He was walking on the water. He never sank.
Alipoiangalia matatizo,
When he looked at his problem, when he looked at the water, when he looked at the tide, there were so many tides, and he started sinking.
alipoiangalia yale maji, alipoangalia mawimbi yaliyokuwa yamechachamaa, Petro akaanza kuzama. Aliacha kumwangalia Yesu, akaangalia matatizo yanayotokea.
He stopped looking at Jesus. He looked at the problem that he had.
Aliacha kumwangalia Yesu, akayaangalia mawimbi yanayotokea.
He stopped looking at Jesus. He looked at the tide.
Siku zote kwenye maisha yako, ukipoteza mtazamo wako juu ya Yesu,
So all the time in your life, if you don't go straight to Jesus,
ama usipomwangalia Yesu ukaangalia matatizo, utazama kwenye matatizo, utazama kwenye matatizo, utazama kwenye matatizo.
or if you don't look at Jesus and you look at your problem, you will sink in the journey. You will sink in the problem. You'll sink in the problem.
Petro aliangalia mawimbi akaanza kuzama, hakumwangalia Yesu.
Peter looked at the tide and he sank. And he told Jesus.
Lakini mwanzo kabla ya kushuka chomboni,
And before he boarded the boat,
na aliposhuka chomboni kwanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, alimwangalia Yesu.
he was walking towards Jesus. The first step, then second step, he looked at Jesus.
Alipobadilisha tu kumwangalia Yesu na kuangalia matatizo yanayotokea, kuangalia mawimbi yanayotokea, akaanza kuzama.
When he changed about looked at Jesus and looked at his problems, he looked at the tides, he started sinking.
Ukitaka uzame kwenye mateso ulionayo, liangalie tatizo hilo ulilonalo.
So don't sink on the problem that you have. Look at the problem that you have.
Anza kulifuatilia hilo tatizo ulilonalo.
Look at the problem that you have.
Fuatilia na historia hilo tatizo.
Go on the history of that problem.
Fuatilia nani alikuwa nalo kwenye familia.
Go and look who was having that problem.
Utaanza kuona unazama taratibu.
And you'll see yourself sinking.
Lakini sisi tuliokoka, unapaswa muangalie Yesu.
But as we are born again, you are supposed to look at Jesus. When you look at Jesus, all the problems, they go.
Unapomwangalia Yesu, tatizo linaondoka lenyewe, tatizo linanyamaza lenyewe.
They'll be silent.
Na leo nimesimama kwenye altari ya Bwana nikikutangazia uwe juu ya matatizo.
Stand in the altar of the Lord and announce you wherever you are.
Matatizo asikumeze, mateso asikumeze, lakini uyasete chini ya nyayo zako, yasiwe na nguvu tena katika jina la Yesu Kristo.
The problem will not overpower you in the mighty name of Jesus. They will not have power in the mighty name of Jesus.
Mtu mmoja asimame aseme napokea.